Kristo. Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, Askofu Mkuu wa Jimbo la Tabora, Mheshimiwa Baba Askofu Lazarus Msimbe, Askofu wa Jimbo la Morogoro, Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Balozi Bato, Balozi wa Marekani nchini Tanzania, na Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Selukindo, viongozi wote wa serikali mlioko hapa, mapadri, watawa na WAWATA pamoja na waseminari na waumini wote, watoto wa kipapa, tumsifu Yesu Kristu. Tumshangilie na kumpongeza kardinali wetu mpya. Nchi yetu ina baraka. Tanzania ni nchi ya baraka. Tunakubali, sio? Tanzania tulitoa kardinali wa kwanza katika bara la Afrika. Kardinali yule wa kwanza aliitwa Laurian Rugambwa. Na mwaka ule alipopatwa kardinali ndipo alipozaliwa kardinali wetu mpya. Na wazazi wake kardinali mpya wakasema kwa baraka ambayo bara la Afrika limepata, kardinali wa kwanza kwa bara la Afrika anatoka Tanzania na huyu anazaliwa, hawako kabila moja wala nini. Akasema huyu tutampa jina la nyumbani kumwita Rugambwa, ndiko jina lilikotoka. Si baraka hiyo? Makofi tena. Asante sana. Na kwa bahati nzuri mwaka 53 kabla kule yalikuwa yameundwa majimbo makuu mawili kwa Tanzania. Jimbo kuu la kwanza lilikuwa ni la Dar es Salaam, mwaka ule ule alizaliwa kwa pamoja na la Tabora. Jimbo kuu la Dar es Salaam lilikuwa na askofu ambaye alikuwa misionari, lakini askofu mkuu wa kwanza kwa Afrika akawa pia kwa baraka ni askofu mkuu wa Tabora Marco Mihayo. Sio baraka hizo za Tanzania? Na leo hii tunamshukuru Mungu kwa kuwa na kardinali watatu nchini kwetu. Tumshangilie tena. Niliwatambulisha, wataongea baadaye watakapopewa nafasi. Nadhani utambulisho mkubwa ubaki kuwa huo, na kama mnavyofahamu kardinali ni kiongozi mkubwa katika kanisa Katoliki kwa sababu ndio watu wanaomzunguka Baba Mtakatifu katika kuliongoza kanisa duniani kwa kumshauri na kumpa yale anayohitaji ili kanisa liende vizuri katika shughuli za uongozi na mengine ya imani na maadili. Ni watu muhimu sana, na hata inapofika wakati wa kumchagua papa mpya, inapotokea mazingira ya uchaguzi, hawa ndio wenyewe wanaenda kuchagua na kuchaguliwa. Kristu! Baada ya kusema hayo, namuomba MC aje aendelee na utaratibu.